Haleluya! Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu. Wameficha hiki jina, wameficha hiki jina, siri ni hapo, wameficha hii jina watu wasitambue, lakini wanatoa hiki katika jina ni viongozi wa kidini, ni taasisi wa kidini, ni rais ya makanisa au dini. Alafu
Emeyanor iyukamor hesuwo.
awa ndugu zangu, leo nataka kuthibitisha wazi kwa nini nimeweka kila mara watumishi hawa uongo kama vile Paschal Cassian, kama vile Christopher Mwakasenga, kama vile Mwaposa, kama vile watu wengine kama vile Danieli Mgongo na Ezekieli wa Kenya, na pia watumishi, baadhi ya watumishi wa uongo wote naendelea kwa hukumu na kuweka wazi kwamba kwa nini naweka wapinga Kristo wazi na kutaja kwamba wote wachungaji ambao wanakuwa mbali na ujumbe Nabii Filipe wote ni wapinga Kristo. Na ni kwa nini naweka hivi leo? Nataka kuweka uthibitisho wazi na mteule Mungu apate kuna yeye mwenyewe na mpinga Kristo unaweza kutambua namna gani na ni nini mpinga Kristo. Leo nataka kuweka wazi kwamba mpinga Kristo ni namna gani. Na kumbuka andiko nasema kwamba katika Ufunuo kwamba alina hekima aelewe namba ya huu mnyama. Alafu leo tutajua namba ya ule mnyama, hesabu ya ule mnyama kama ni namna gani, na alafu tutajua kwamba hawa wapinga Kristo watakuwa namna gani. Alafu hapo naweka kwenye ubao inakuwa Deus Claris, na ni katika lugha ya Kilatini. Ni katika lugha ya Kilatini. Kilatini ina jina yake, jina Deus Claris ni katika lugha ya Kilatini, yani lugha ya Kiruma, yani ya Kirumi. Alafu huko viongozi wa kidini wanaitwa Deus Claris, ni katika Kilatini. Alafu maana ya Deus Claris maana yake ni nini? Yani viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini maana yake ni, maana yake ya pili tena ni taasisi wa kidini au raisi ya kanisa au dini. Hii ndio maana ya hiki jina Vicarius Deus Claris. Maana yake ni viongozi wa kidini, taasisi wa kidini, rais ya kanisa au dini. Alafu hiki ndio maana ya jina Deus Claris, ni katika lugha ya Kilatini. Sasa maana ya Deus Claris maana yake ni nini? Katika Kilatini, kwanza Biblia inasema kwamba yule aliye na hekima aelewe namba ule mnyama, na sahihi tutalewa. Na ujue kwamba yule ambaye anakuwa na hekima ya kuelewa siri ya Mungu ni nabii. Ndio maana Amosi 3:7 anasema kwamba Mungu hufunua siri zake na watumishi wake manabii. Na leo ninao nabii ambaye ni nabii Kaka Filipe anaofunua hiki siri, na leo nataka kuthibitisha wazi kwamba kwa nini naweka wapinga Kristo wazi na kuweka majina ya watumishi ambao ninyi mnaweza kwamba wanakuwa watumishi wa Mungu, kumbe sio watumishi wa Mungu. Alafu Deus Claris inamaanisha na hesabu sasa katika Kilatini tunajua tunasoma katika shule hesabu katika Kirumi. Alafu tunajua D Inamaanisha 500. D inamaanisha 500. Tunachukua ya pili. Hii hapa U hakuna katika namba ya Kilatini. Hii hapa U hakuna. Na mara moja tunachukua X. X inakuwa katika Kirumi X inakuwa 10. X inakuwa 10 katika lugha, yani namba ya Kilatini. Tunachukua mara moja C. C inakuwa katika namba Kirumi 100. Hii sio udanganyifu, ni ukweli kabisa. Alafu L inamaanisha E, L, sorry, hapo ni C, nafanya makosa. Hapo ni C inamaanisha 100, na hapo L inamaanisha 100, yani 50. Tunaelewa mzuri, hakuna hapo udanganyifu, ni wazi. Tan, yani A hakuna, R hakuna, E inamaanisha 1, V inamaanisha 5. Sasa hii tunaingia kwenye hesabu. Sasa hii tunaingia kwenye hesabu. Hapo tayari Dus Claris inamaanisha D inamaanisha 500, X inamaanisha 10, C inamaanisha 100 1, L inamaanisha 50 na I inamaanisha 1 na V inamaanisha 5. Sasa hesabu sahihi, mwenye aliye na hekima ya kuelewa siri ya Mungu ahesabu sahihi. 500 plus 10 inakuwa 510. 500, 510 plus 100, 0 1 6. Chukua 50, 0 6 6, yani 660. Chukua tena hiki moja, hiki moja plus hapo nata 1 6 6 5. Chukua hapo jumuisha 6 6 6. Paschal Cassian ni raisi ya makanisa, ni raisi ya kanisa. Ezekiel wa Kenya ni raisi ya makanisa, yaani mkuu wa viongozi wa makanisa. Pastor Daniel Mgongo anakuwa raisi ya makanisa au mwongozi ya makidini, na pia Mwamposa pia yeye, na watu wote hawa, wote wengine ni wa viongozi wa makanisa, mwongozi wote wa makanisa. Lakini kama yeye hana nabii mjumbe wa kizazi chake, anajiongoza yeye mwenyewe au wanajiongoza na mataasisi ya makanisa au kidini, au anakuwa rais ya Kanisa moja fulani, lakini pasipo na nabii mjumbe kati wake, wote anakuwa Deus Claris, ni uzao wa papa, ni watoto wa papa. Na Ufunuo 13 katika aya 17 inasema kwamba huu mnyama anakuwa pia na watoto wake, na watoto wao ndio Deus Claris. Yeye mwenyewe Papa wa Roma anakuwa Vicarius Filii Dei. Hii ni papa, hii ni cheo ya papa, na hiki nitaingia na kutafsiri katika Kilatini siku ijao. So bye. Alafu hiki leo tutakuwa na siri ambao ni hapo, ambao nimeonyesha wazi kwamba wachungaji wote hao nje ya nabii mjumbe ni watumishi wa uongo. Nimeweka wazi wazi Deus Claris maana yake. Wewe mwenyewe andika Deus Claris na utaona kwamba uandika ama translate katika Kilatini, andika Deus Claris na utatoa wazi kwamba hii maana yake ni nini, alafu utaelewa kwamba hii jina wanaificha na wanaweka, yani wachungaji hao wote ambao wanaotumika leo wanatumika na shetani na wanakuwa wapinga Kristo nje ya nabii mjumbe ambao Mungu ametuma wakati wako. Kama hauna nabii umekuwa tayari Deus Claris. So Bwana Yesu Kristo apate kuendelea, na kwa video kingine jaribu kusubscribe ili usikose video ambao ijao kwa siku nyingine. So bye, na mjue kwamba Mungu anaokoa kupitia nabii mjumbe kwa kizazi chako ambao leo ni Nabii Kacou Philippe leo.